Yuda akamwoza mke Eri mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari. Naye Eri ali mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua. Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa ndugu yako, ukamwoe, ukamwinulie nduguye uzao. Onani alijua ya kwamba uzao huo hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini, asimpe nduguye uzao. Neno hilo likawa baya machoni pa Bwana, basi akamua naye pia. Sababu za wanaume wengi kufa kabla ya wakati ni nyingi, lakini mojawapo ni hizi nitakazozieleza kwenye somo hili. Unayenisikiliza hewani ni MCHUNGAJI JONAM Msangawale. Ninakuletea somo la mwendelezo wa safari ya maisha ya ndoa. Ni somo la 13 katika mfululizo wa masomo yetu. Ninaomba Mungu akujalie, jitahidi kufuatilia masomo mengine ili upate mfululizo mzuri. Namna ya kuyapata, ingia YouTube, andika MCHUNGAJI JONAM. Alafu hapo ukiona unaweza ukasubscribe na pia ukacomment na kulike na kusambaza pia kwa magrupu mengine ili wengi wapate faida ya kujua safari ya ndoa ilivyo. Lakini ninakualika pia, ukitaka kunipata moja kwa moja kwa simu ni kwa namba 0768 311 882, 0768 311 882. Nitapenda kwamba hata ukiweza unaweza ukaniandikia message hata wakati huu huu kwa namba hiyo hiyo, lakini kwa WhatsApp pia ni 0768 311 882. Kwenye mitandao yote ya kijamii unaweza ukaandika MCHUNGAJI JONAM, alafu ukaona pale masomo mbalimbali ndiyo yaweka hapo, kisha ukapata maarifa mengine mapya. Najua maarifa unayo, lakini unahitaji maarifa mengine mapya. Pengine unahitaji kujisomea vitabu, na najua Waafrika wengi sasa tumekuwa wavivu, na imekuwa sasa sio Waafrika tu, ni dunia nzima. Watu wengi hawapendi kujielimisha kwa kusoma vitabu, ingawa maarifa mengi makubwa sana yamefichwa kwenye vitabu. Kwa kina mtu anaweza kujifunza huko. Watu siache utamaduni wa kusoma vitabu, pamoja na mambo mengi kusimuliwa mitandaoni, lakini vitabu bado vina nafasi yake katika maisha yetu. Nikushauri mpenzi msikilizaji pia kwamba upende kujisomea vitabu mbalimbali, vikiwepo vitabu vya MCHUNGAJI JONAM ambavyo vina masomo mbalimbali, yakiwepo ya ndoa, masomo ya uchumi, masomo mengine ya kijamii na masomo ya mengi ya imani. Kwa hiyo utapata maarifa mengi hapo, na nakusihi sana usikose kufanya hivyo. Kwa hiyo tuendelee na somo letu, na naomba kama uko mbali labda na ndugu yako au mke wako au mume wako, unaweza sasa ukamwambia kwamba somo linaendelea na kwamba anaweza akajitahidi sasa kufungua redio yake ili apate kusikiliza maneno ya Mungu ambayo pia tunayafundisha kwa njia ya safari ya maisha ya ndoa. Ndoa ni mali ya Mungu na ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Hivi siku hizi kwa nini ni wanaume pengine mnaweza mkanijibu labda hata kwa message kwamba mnaonaje sasa hivi kila mwanamke anajitahidi kupambana kukua ambavyo hakuwa zamani. Yaani tunawapa tabu sana, na dada zetu pia niwape pole kwa kweli, mnahangaika sana, mnajitahidi sana kuhangaika, mara mvae magodoro, mara mvae matiti ya bandia. Hiyo yote ni katika kutuhangaikia, kwa sababu mnajua akili zetu zimekuwa mbovu sana. Yaani sasa hivi kwa kweli mnajitahidi kuhangaika. Mwanamke ambaye ulizoea kumuona ni mwembamba, usifikiri yuko hivyo hivyo sasa. Leo utakuta yupo labda ni mnene au makalio yake ni makubwa au ana maziwa makubwa sana ambavyo hukuzoea kumuona. Sasa hayo yote yanakuwa ni kwa sababu anakuhangaikia wewe mwanaume ili labda akupate akili yako umekaeje. Lakini hayo yote yanatuleta kwenye machukizo mbele za Bwana. Kweli wakati huu kubadili maumbo na kubadili kila kitu, sidhani kama ni jambo ambalo lilikuwa mpango wa Mungu. Kila mtu Mungu alimuumba kwa mtindo ambavyo angekuwa anapendeza. Sasa sio rahisi sasa hivi mtu kubaki katika hali ile ile. Waliokuwa weupe wamekuwa weupe sana kwa maana ya kwamba wametumia vipodozi. Waliokuwa weusi wamekuwa weupe kabisa. Sasa sidhani kama wale wanaopenda wanawake weupe au weusi watafanyaje, kwa sababu kama ulikuwa umemwoa akiwa mweusi, kwa vyovyote vile unashangaa unakutana Na kitu kingine, umesafiri unakuta mama ameshajichubua yupo mweupe kabisa. Yote hayo ni katika kukidhi matamanio ya wanaume. Kizazi hiki kimekuwa kibaya sana. Sasa hivi kumekuwa na nguo fulani hizi za vichupi vyenye makalio, yani vinakuwa vinauzwa. Mtu akivaa anakuwa na makalio, anatamanisha watu, anatesa watu, kumbe ni machupi tu yamevaliwa. Kwa hiyo sasa hiyo ni changamoto sana sasa hivi. Na kwa kweli hizo ndizo dalili pia mojawapo za kuona kwamba tulipofika sio pazuri sana kwa sababu ya hayo yote. Katika kitabu cha Yeremia, tunaona kitu cha ajabu pale Yeremia. Nasoma sasa hivi kitabu cha Yeremia na tutaona mambo ambayo yameandikwa pale. Hapo tunaona dokezo fulani muhimu sana ambalo linaweza kutusaidia kuona kitu cha tofauti. Katika Yeremia sura ya 23 mstari wa 14 maneno yanasema, katika manabii wa Yerusalemu nimeona neno linalochukiza sana, hufanya zinaa, huenenda katika maneno ya uongo, hutia nguvu mikono ya watendao maovu, hata ikawa hapana mtu arejeaye na kuacha uovu wake, wote pia wamekuwa kama Sodoma kwangu na wenyeji wa Gomora. Ndugu zangu wapendwa, kama kuna vitu vilivyowapelekea watu wa Sodoma kufika kwenye hatua mbaya sana, Sodoma na Gomora na ile miji kufutiliwa mbali, ni kwa sababu walikuwa wakifanya zinaa na wala hawakushiba mpaka wakaanza kufanya zinaa kwa njia ya haja kubwa, yaani mwanamume na mwanamume wanaweza kufanyana zinaa. Sasa hivi anakuja, ila kwa kweli ni mambo mabaya tangu muda mrefu yalimchukiza Mungu sana tena sana. Lakini mwendelezo wa kitabu hiki anaeleza pia kwenye hicho kitabu cha Yeremia akisema, nimeona pia hao wote ni machukizo kwangu na pia wapo kama Sodoma na Gomora. Dunia hii kwa kweli inamchukiza Mungu sana. Kitu ambacho kinaenda dunia inaendelea sana na vitu vingi sana ni vichocheo vya zinaa. Ndio maana tunashauri wale waliopo kwenye ndoa basi watengeneze ndoa zao hizo hizo. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Kama vile mnaona kwamba wanyama wapo wanaofanana. Kuna ukiona mnyama fulani anafugwa ujue na mwingine yuko porini. Kuna labda niweke mfano kidogo. Kuna ng'ombe lakini kule porini kuna nyumbu. Unaona? Kuna sungura wanaofugwa lakini kuna sungura hawafugwi. Kuna njiwa wanafugwa wengine hawafugwi. Kuna kuku lakini pia kuna kwale na makanga huko huko porini. Sasa ili wale wasio na mbio nao wale wanakula vitu vinavyofanana na hivyo ndio wanafuga. Kwa mfano ukitamani paa unafuga mbuzi, ukitamani kwale ndio unafuga kuku. Sasa ukitamani wanawake muoe uwe naye ndani, ukitamani wanaume olewa. Hiyo ndio mpango wa Mungu kwamba yote ambayo yapo nje huko sasa Mungu amekupa wewe mwenyewe mwanadamu namna ya kumiliki. Sasa Mungu amekumilikisha ndoa, lakini ona unavyoishi na ndoa yako hii. Ona sasa unachofanya na ndoa yako hiyo. Wewe unaona mwenyewe kabisa jinsi unavyoenenda. Mimi sio shahidi wako, lakini wewe ni shahidi wa nafsi yako. Hiyo ndoa imekabidhiwa kwako, huyo mme amekabidhiwa kwako, mke huyo amekabidhiwa kwako. Unakumbuka siku ambazo ulikuwa unafunga na kuomba? Kwa hiyo aliyejibu ni Mungu, sio Mungu. Mpaka sasa hivi unaishi namna hiyo kwa sababu ulimuomba Mungu wewe mwenyewe, kwa Mungu nipe mme, Mungu nipe mke. Hata ulikuwa unalia wakisema maombezi, lo, unakuwa wa kwanza kuamka kwenda kuombewa. Umempata tayari, ndio wa kwanza kusumbua. Hutaki kuvunjika, hutaki kunyenyekea, hutaki kupenda, hushikiki. Kila wakati wewe ni vurugu vurugu tu. Kwa hiyo ni kama sasa Mungu wetu ambaye alikujibu ni kama sio Mungu tena aliyekujibu. Hata umeanza kusema nilikosea. Basi wewe ni mwongo sana. Kama ulisema nimefunuliwa, alafu sasa leo unasema huyu sio mume wangu sahihi na huyu sio mke wangu sahihi. Umeshindwa mwenyewe kutunza. Hata kiatu kikinunua dukani usipopaka dawa kikakatika katika, ndio hicho hicho. Basi paka dawa ili kifunikwe kiwe vizuri. Na huyo mume au huyo mke wako mtunze, rekebisha mahali gani ambapo panafanya ndoa yenu ikae vibaya. Na wengine mpaka anaanza kusema yule nilikosea. Akikutana na mwingine anasema ningejua tu ningeolewa na huyu. Huyo naye angechakaa tu. Huyo naye angekuwa kama huyo huyo. Vile tu wewe hujui. Hata hivi ninakwambia hujachelewa, rekebisha tu kuanzia leo leo. Jadilianeni kwamba bwana, mimi nikwambie Hukujua nilikuwa nimepoteza kabisa matumaini kwako, niliacha upendo kabisa, sikuwa nakupenda, nilisema basi tukae tusukume tu siku, lakini sasa ninaomba unisamehe, tuanze safari upya. Mume wangu, mke wangu, naomba tuanze safari upya kwa sababu haya mambo hayajengi. Kwa hiyo sasa mkianza upya huwa Mungu anafanya mambo yote yanakuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya Kristo yanakuwa ya kale yamepita na tazama yanakuwa mapya. Labda tuangalie kwa sababu watu wengine wakisha kushika imani, hata wakina mama labda unakuta ameambiwa sina mtu wake anayemuongoza huko. Siku hizi kuna makanisa yanaanzishwa mengi, nayo tuangalie. Kuna makanisa mengi yanaanzishwa na wala sio rahisi kujua ambalo ni kanisa la kweli, kwa kuwa kanisa la kweli linakuwa moyoni mwa mtu. Lakini kuna makundi yameanzishwa ambayo usipokuwa makini ni muhimu sana kuangalia. Kwa sasa hivi kila mmoja anainuka kwamba na mimi nimetumwa na Mungu. Sasa hakuna ambaye amesema nimeamua nifanye hivi. Kila mmoja anasema Mungu ameniambia hivi. Ila ni jambo la kutisha sana. Mungu ambavyo amekuwa hatishi mpaka watu wanaanza kusema Mungu amenituma. Kila mmoja Mungu akaniambia hivi. Hakuna anayesema nikafikiri hivi. Kila mmoja anasema Mungu amenituma nianzishe huduma. Lakini mafundisho yaliyopo huko tuyaangalie sana. Mengine yanahitilafiana ndoa. Watu wengine wanagonganisha ndoa kwa mafundisho yao potofu. Uyaangalie sana tena sana. Ukiona kuna mtu anayekutenganisha na ndoa yako, huyo sio nabii wa Mungu. Ukiona anayekuambia nimeona huyo mtu nayeishi naye sio mke wako au sio mume wako, huyo achana naye, usirudi tena, ujue huyo sio Mungu hakumtuma namna hiyo, kwa sababu hakuna wakati fulani ambao Mungu ameweza kumwingiza mtu au kuruhusu aingie kwenye ndoa ambayo sio ya kwake. Basi vinginevyo kama sio ya kwako usingeingia, na kama ulikuwa unaomba kweli kweli, umeingia umeshindwa kutimiza masharti, alafu umeanza kusema sio ya kwako. Ni ya kwako, vumilia mama. Ni ya kwako, vumilia baba. Nikusihi tu, wala mimi nisikuongopee. Vumilia tu, kaa kwenye ndoa hiyo hiyo. Kama utaachana, basi ujue kabisa kwamba unaachana na hutaki kuoa tena wala kuolewa tena. Kama utaachana na utaona kwamba mimi ndoa inanirudisha kwa Yesu, inanifanya nisiende mbio mbele za Mungu, mimi nibaki tu na mwabudu Mungu, sawa, hiyo hakuna anayeweza kukupinga. Ila tunapoanza kukushakia ni pale unapoanza kutaka ndoa ya pili, wakati hiyo ya kwanza ilikushinda. Sasa huyo uliyemwacha ataishi na nani? Huyo uliyemuona uchi ataishi na nani? Kwa sababu tayari umeshafunua uchi wake, na huyo mwanaume amesha kuona na wewe umeshamuona. Kwa hiyo sasa kwa nini mnaachana? Tunatamani watu wote wakae, labda iwe ni kwa sababu ambazo haziwezi kuzuilika. Mmoja labda amekuwa kichaa, au mmoja amekuwa punguani kabisa wa akili na hawezi kufanya mambo ya ndoa. Ni kweli hilo linaweza kupimika, lakini kumbuka mtu anamwacha mke wake na hataki kumwacha kwa sababu yoyote isipokuwa kama mauti imewatenganisha. Lakini hayo yote ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu. Kwa hiyo nisome katika Wakorintho sura ya 5 mstari wa kwanza. Maneno yanasema, yamkini habari imeenea kuwa kwenu ziko zinaa na zinaa za namna isiyokuwako hata kwa mataifa, kwamba mtu awe na mke wa baba yake. Sasa hivi watu wanabaka watoto. Wanabaka watoto, wanabaka mama zao, wanabaka vitu vinafanyika vitu vya ajabu sana, hata wanabaka hata wanyama. Huo ni upumbavu uliokithiri ambao hata Mungu alipotuumba hakutuumbia roho ya namna hiyo. Kwa hiyo ninaomba sana sana wanaume wenzangu, hatusikii kwamba wanawake ndio wanaobaka, wanawake ndio wanaobakwa, wanatendewa mambo mabaya sana. Iwe fikiria kwamba kama ni wewe mtoto wako anabakwa, utafurahi kweli? Mungu anaona watu waliowaumba, unawafanyia unyanyasaji, unambaka mtu. Hiyo ni mbaya sana. Mungu akutie nguvu, Mungu akupe kufunuliwa kwamba hilo jambo ni baya sana. Lakini tulia na mke wako. Ukitulia na mke wako au ukitulia na mume wako, utaona neema ya Mungu ikiwa pamoja na wewe. Siku hizi matukio mengi yameongezeka mabaya ambayo yangeepukika kabisa. Tutaendelea vizuri na nitakufafanulia vizuri leo. Natamani tuone kwamba mambo ambayo ya zinaa sasa hivi ndiyo yanayoleta shida. Magonjwa mengi yameenea ni kwa sababu ya zinaa. Vifo vingi, fitina mbalimbali ni kwa sababu ya zinaa. Watu wengi wanapoingiliana kwa wake zao, kwa waume zao, wanauana ni kwa sababu ya zinaa. Lakini Mungu ametupa neema ya kuwa kumiliki ndoa, umiliki wa ndoa, alafu sisi tunaona vitu vya tofauti kabisa kwamba ndoa hii sio nzuri au huyu sio mzuri.
Hebu msubirie, hata kama leo hakufai, hebu msubirie kidogo, mpe muda kidogo, jadili naye taratibu. Akiwa mkali, mvute tena, sema naomba tujadili kile kitu bwana, unaoneje kikae hivi, au hili jambo tunalofanya sio vizuri sana, unaoneje likae hivi, mpaka atakapokuelewa. Lakini usitoke nje, usitoke nje. Najua akina dada wale ambao hawana waume wanaweza kuto kunielewa, wanaweza kunichukia kwamba sasa huyu anapoambia wanaume wabaki na waume zao peke yao, sasa maana yake ni kwamba sisi tutahudumiwa na nani? Mimi nakwambia hata wewe unaweza kuolewa, hata wewe ukibadilika leo, usifikiri kwamba huwezi ukabadilika. Leo unaweza ukawa mwanamke mzuri tu ukaingia kwenye ndoa na mume wako akakupenda kabisa, akakuhurumia. Wengine hata wanatoleana ushuhuda kwamba nilikuwa hivi na hivi, lakini nimeamua nipate mume wa kuishi naye. Hata wewe mwenyewe unaweza ukaamua, na watu wanajua kwamba umeshabadilisha, wala si kwamba unafanya ili kumteka mwanaume akili, lakini unabadilika tu. Ukiamua kubadilika unaweza kabisa kwamba sasa nimeacha hayo mambo, wanaume wote nimeachana nao, nipate mmoja wa kuishi naye. Inawezekana kabisa. Waache wanaume wale wanaofanya mambo hayo, wanaoendelea kufanya uzinzi, hatuwezi tukawabadilisha wote, lakini usiwe ni wewe mwanaume. Unaweza ukasema hivyo, lakini sisi hatuwezi tukawabadilisha watu wote kwa mkupuo, wala huwezi ukaibadilisha dunia yote imwelekee kwa Mungu kwa mkupuo. Ndio shabaha yetu. Lakini usije ukasema kama mwingine alisema sasa jehanamu ni akina nani? Sasa ungejua jehanamu kulivyo basi usingesema hivyo. Lakini shabaha yangu nataka uanze kuishi na mke wako kwa furaha na mume wako kwa furaha, uanze kuishi kwa upendano na kwa kushirikiana vizuri. Ni kweli unatamani hao waliojivalisha machupi na kupanua makalio. Sawa, nguo hizo zinastiri mwili na nini, lakini pia wakina dada naomba punguzeni hayo mnayoyafanya. Hayo mnayoyafanya yanawaangamiza ninyi wenyewe baadaye, yatawaletea shida sana sana. Utakapogundulika kwamba unafanya vitu hivyo, vitakuletea fedheha na aibu mmoja mbaya sana. Kwa hiyo naomba jitahidi na jitahidi kabisa kunisikiliza kabisa. Wewe uliyepo kwenye ndoa usitamani kuchungulia kutoka. Au akina dada mnaosema wanajiuza, si kwamba wanajiuza tu, lakini wanatamani kuwepo kwenye ndoa, wameshindwa kwa sababu hawajapata neema hiyo. Neema ya Mungu ikufunike wewe uliyepo kwenye ndoa. Pengine muda huu ndipo unafungua redio yako au unanisikiliza kwa mitandao mingine ya kijamii. Unayemsikiliza hewani ni Mchungaji Jonam. Naomba Mungu akujalie, akupe kibali cha kunielewa zaidi katika haya ambayo ninaendelea kukuambia. Ukitaka kunipata kwa namba ya simu ni 0768 311 882, 0768 311 882. Lakini pia unaweza kunipata kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile WhatsApp kwa namba hiyo hiyo, na ama ukanipata kwa njia ya YouTube ambapo unaweza ukaandika jina Mchungaji Jonam alafu ukanipata hapo. Naomba Mungu tu akujalie na akupe kibali cha kunielewa. Na sasa tuendelee zaidi, sababu za kuikimbia zinaa. Kwa nini tuikimbie zinaa wanandoa? Kwa nini tuikwepe zinaa lakini tushikamane tu wanandoa wenyewe katika maisha yetu? Biblia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka wa 20 inasema, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Hapa unaona Biblia inatuambia tuikimbie zinaa. Sasa sina maana kwamba tuikimbie zinaa kwa mtindo wa kwamba yani tusifanye kwenye ndoa yetu. Nimeeleza kwenye somo lililopita kwamba kuzini ni kutoka nje ya ndoa, yani ukiwa kwenye ndoa ukatoka nje ya ndoa, huko ndo kuzini. Lakini uasherati ni kufanya tendo la ndoa huku wewe hauna ndoa, yani unafanya tendo la ndoa na mke au mume ambaye sio wa kwako. Sasa huko ndio tunasema amezini. Lakini mwasherati ni yule ambaye anafanya tendo la ndoa na wala hana ndoa, huyo tunasema huyo anafanya uasherati. Kwa hiyo ikiwa binti anayefanya tendo la ndoa na hajaolewa huyo, au kijana na hajaoa, na huyo ni mwasherati. Lakini wote walioingia kwenye ndoa wanafanya kuzini, basi hilo tunasema wapo kuzini. Sasa mwanaume, pengine nikwambie kwamba tuikimbie zinaa. Mungu alijua wanadamu wanahitaji kuzini, yani wanahitaji tendo la zinaa.
Ndiyo maana akatengeneza urasmi, akarasimisha hilo tendo kwenye ndoa tu. Ikiwa umerasimishiwa hilo tendo na ukawa na ndoa, lakini hufanyi tendo ndani ya nyumba yako, na mwingine hata anaweza akasingizie. Mtu mmoja nilisikia anasema, anasingizia kwamba mimi nilishaumwa. Aliacha kabisa kutembea na mke wake, anasema mimi nilisha naumwa sasa, wala siwezi kufanya hicho kitu. Na mke ndivyo anavyosema, huyu hawezi. Lakini kumbe alishakuwa na mlembo, alishakuwa huko anafichama huko, nguvu zote zinaishia huko. Anauza maziwa, hela yote inaenda huko. Mwanamke aliposhangaa ni pale kuona wamemfumania yule mwanaume. Akabishia kwamba huyu huwa hawezi, lakini mwanamke yule anasema huyu hawezi, mbona kwangu anafanya tu vizuri kabisa. Kumbe mwanamume mwingine anaweza akafanya vitu hivyo na vikafanya shida sana kwenye maisha ya ndoa. Mwanamke yule, kumbuka, akigundua kwamba hufanyi kwake lakini kwingine unafanya, alafu anaweza kuhuzunika sana na anaweza kukuombea dua mbaya sana. Hivi wanawake mnawafahamu vizuri, wanaombaga dua mbaya. Akiomba dua mbaya mpaka hutaamini macho yako, mambo yatakuharibikia kabisa. Naomba kabisa unisikilize na unielewe kwamba huyo mwanamke sio wa kumchezea kuliko unavyojua wewe. Hawezi kukupiga, lakini anaweza kuomba dua fulani mbaya sana na mambo yakaharibika. Kwa hiyo mwanamume, ujitahidi, ujitambue kwamba mke wako anatakiwa kukutosha huyo huyo. Unaposema, ndio maana tunasema waambie hata vijana wako, waambie kwamba kama anataka kuoa aoe, awe na hakika kabisa kwamba huyo mwanamke ndiye anampenda kabisa, ndiye anampenda kabisa. Asioe tu alafu akasema napo sikumpenda vizuri. Umwambie na umuulize. Hata binti anapo watu wanakuja kuchumbia, naomba muwe mnafanya hivi. Wakija wanaume au mshenga akaja, muiteni binti, mwambie hawa watu unawafahamu? Aseme ndio. Umekubali kweli kweli kuolewa nao, kuolewa na kijana wao? Aseme ndio. Una uhakika kabisa ndivyo anachokisema ndio chenyewe? Ndio. Haya basi tuthibitishie, labda kama kuna vitu ameleta pale hela, basi nasema chukua hizo hela weka peleke chumbani. Hiyo ni kiapo kikubwa sana kwamba alikubali mwenyewe. Na mwanamume sasa hivi msiwe mnawaacha wanapoenda kuchumbia, aende. Asije akasema walinibadilishia sikutaka huyu, aseme huyu ndiye ninayekuja kumchumbia. Kwenye makabila mengine mwanaume haendagi au mvulana haendagi. Sasa hivi ni washauri wawe wanaenda, ili asije akasema sikutaka huyu, nilitaka mdogo wake. Unajua kuna watu wengine mpaka unakuta kwenye familia hiyo anatembea na mdogo wake, alafu ameoa pale pale. Ameoa pale pale, lakini ananyemelea wadogo zake. Ehe, wakienda kusalimia ananyemelea, anatembea nao. Wewe umemchakaza dada yao, alafu unaanza kutembea na wadogo zake, kweli sio heshima hata kidogo. Je, wewe wangetembea na huyo dada yao, watu wengine wangetembea naye, ungejisikieje? Kwa hiyo jitahidi sana tena sana, naomba mjitahidi sana sana kwamba unayemuoa au unayeolewa naye uwe una uhakika kwamba huyo ni permanent, ndiye ambaye nitaishi naye na ndiye atakayekuwa na nafasi ya kunifunua nguo zangu. Sasa kama hunielewi ukaendelea kusema huo ni ushamba, basi endelea, lakini ninachokusihi ni kwamba usiendelee na hayo mambo, yatakuletea fedheha mbaya kubwa sana. Utapata jeraha la moyoni na wala hautapata dawa. Kwa hiyo nikusihi sana kwamba Biblia inakwambia ikimbieni zinaa. Somo la kwanza niligusisha na andiko linalosema azinie na mwanamke hana akili kabisa, maana afanya jeraha la kumwangamiza nafsi yake. Sasa sababu za kufanya zinaa, wanaume walio wengi wanatoka kwenye zinaa ni wanaume. Sababu ni hizo ambazo nilizieleza kwenye somo la kwanza. Mara anatukanwa, anajibiwa majibu mabaya, hakuna staha kwenye ndoa, hakuna kuheshimiana, mwanamke hana unyenyekevu wowote, alishabinua midomo, alishabinua mitako yake, kwa sababu hiyo hawezi hata kunyenyekea. Anajiona kwenye kioo yuko vizuri kuliko ulivyokuwa umemuoa, anaona sio saizi yako. Basi anavaa tayari alishanunua na chupi yenye nani yenye inayopanua makalio. Kwa hiyo akijiangalia kwenye kioo anasema mimi sikufaa kwa huyu mtu. Makalio uliojifunga magodoro ndio unasema hakukufaa kweli? Mbona ulikuwa pamoja naye vizuri tu? Ina maana alipokupa hela ukaficha ile change ukaenda kununua kigodoro, ndio imekufanya huyo mwanamume hakufai. Ni kweli umenunua kigodoro, lakini unajiongopea mwenyewe, unajua umbile lako lilivyo, lakini mwanaume huyo hakufai mpaka sasa.
Kigodoro hicho achana nacho, kaa katika hali ya kawaida, hata kama umekivaa, lakini mwanamume umheshimu. Unapoambiwa ila umependeza, uko vizuri, unaanza kufikiria kwamba yani mume wangu yeye hajawahi kuniambia hata siku moja, hajawahi kuniambia hata siku moja, basi afadhali ningeolewa na kaka fulani. Kaka fulani huyo huyo naye ana watu wengine, naye kule mke wake analia, hujui tu. Ungejua kwamba na mke wake analia huko, usingeendelea kufanya hivyo. Huyo mke wake analia kabisa, kuna kilio kabisa, anakufurahia hapo, lakini kwa mke wake kuna kilio na kusaga meno. Kama unavyolia wewe mwenyewe ndivyo naliza mke wa huyo mwanaume. Kwa hiyo ninaomba tujitahidi kabisa. Haya ninayoyasema ni cha muhimu sana. Kikubwa zaidi kukimbia zinaa. Tunaikimbiaje zinaa? Kuikimbia zinaa ni kupenda ndoa zetu. Ukipenda ndoa yako na kuwa umeshaikimbia zinaa. Watu hata wanavalishana pete, pete ile inakuwa iwe ikukumbushe, unavalishwa kwenye hicho kidole. Sababu ya pete ni kwamba wataalamu wengine hasa wa Yunani waliamini kabisa kwamba kile kidole wanachovalisha pete kinakaribiana kabisa na mshipa wa moyo. Kwa hiyo unakuwa kama vile umemvaa kwenye moyo wako. Si unajua kwenye vidole, wataalamu wengine wa vipimo wanasema kidole kina vidole vya miguu au vya mikono vina kiunganishi moja kwa moja kwenda kwenye moyo au kwenda kwenye viungo vyote vya mwili. Kwa hiyo unapovaa pete hiyo ikukumbushe kwamba huyo ni mke wako, huyo ni mume wako, au huyo ni mwenza wako wa daima. Mungu akutie nguvu sana katika hilo. Mwanamume mmoja alikuwa akifanya vituko sana, maana yake alikuwa wakati mwingine akipata fedha anaharibika sana akili, anaanza kwenda nje, alafu ananunua bia, anaoga bia, anasema yani mimi, au kunawa miguu, anasema mimi yani nina hela. Amemwacha mke wake, ameendelea na anasa huko. Masimulizi anasema alipoendelea sana fedha ikaisha. Ilipoisha mke wake ameshachakaa sana, lakini kwa bahati nzuri mke wake akawa ameshajenga nyumba. Watoto walipoolewa, zile mahali zile zilizoletwa akanunulia mabati, akajenga nyumba nzuri, akanunua matofali, akasakafia nyumba yake vizuri na ikawa inapendeza. Hata alipokuwa anarudi hakupafahamu pale kwake. Alafu akawa anasema jamani, sasa nirudi, na alishachakaa kabisa, wala hawezi kufanya hata tendo la ndoa. Magonjwa ya zinaa yameshamtafuna kabisa, yametafuna kizazi chake, yametafuna nguvu yake, na ana vidonda, anatembea, anatembelea fimbo. Lakini wakati hapo alitembea kama kijana mwenye kuvuta sigara vizuri na nini, lakini anaporudi amekuwa kama mzee, ili hali wala hakuwa mzee sana, lakini kwa sababu ya upumbavu wake na anasa zake alimdharau mke wake, akatembea na wanawake wa kawaida tu, huku akidhani ni wazuri kuliko mke wake, kumbe wana mbinu tu ya kufanya tendo la ndoa na mpaka wakampagawisha, akaona ni kama mke si kitu. Sasa anaporudi akawa amepotea mtaa ule, kwa maana ya kwamba watu wameshapata maendeleo sana, wamejenga na mke wake alishabadilisha nyumba. Sasa anapouliza kwamba jamani, mnaweza mkapafahamu kwa mama fulani? Wakasema mama fulani nyumba yake ni ile pale. Sasa mke wake anapomwona eti akasema karibu ndani, akamkaribisha na wala hajui kwamba mume wake ndiye yupo kama vile. Unaona ubaya wa mambo ya zinaa hayo. Akasema karibu ndani, kumuona vizuri akasema wewe ni baba fulani? Akasema ndio. Akamsukumiza nje na kumtupia kabisa kibegi chake na kusema sikutaki hapa nyumbani. Sasa hapo kama alikosea au alifanya vizuri, wanawake wenzake, hebu naomba mnipe majibu. Niandikieni kwa message 0768 311 882. Je, alifanya vizuri kumsukuma na kumtoa nje kwamba usiniletee shida hapa tena? Nilishazoea kukaa peke yangu sasa, na wala kwa kuchakaa namna hiyo sikupokei. Na wanaume wenzangu, naomba pia mnijibu kwamba hivi kwa kufanya hivi yule mama alifanya vizuri au ilikuweje? Kama mmenisikiliza vizuri, basi naomba utaniandikia message kwa 0768 311 882. Hiyo ndio matokeo ya zinaa. Mtu akizoelea zinaa sana, ipo siku itamchakaza, itamchagalagaza, atabaki bila kitu na pengine atabaki bila afya, kwa sababu ubaya wote mwisho wake, yani anasa zote mwisho wake huwa ni huzuni tu, hazitakuacha salama. Anasa hizo zitakubakiza bila huzuni, bila furaha. Hao wanawake unaotembea nao Wakati fulani hawezi kukwambia ana matatizo gani, yeye anasema si umejileta mwenyewe. Hawezi kukwambia na ugonjwa fulani, ngoja tujipime tujitibu kwanza, hata kwambie. Utaendelea naye vizuri, utaendelea naye vizuri. Siku atakapoona umepunguza afya, umekuwa mtu ambaye hufai, basi ndo atakutupia nje, atakwambia ondoka bwana, mimi nashika mambo yangu. Kwa sababu alichokiona kwako ni fedha na nguvu hiyo ya kimwili unayomhudumia. Lakini ikiisha atakufanyia vituko sana. Hujaona kwamba wanaume wengi unakuta akiwa na umri fulani anamtoroka mke wake, anakuwa na mke mwingine, mke fulani, wanasema mke mdogo, au anaweza kaa anaenda kule, anaenda kule. Anapokuja kupungua nguvu akaumwa, anasema alifia kwa mke wake mkubwa, alienda akafia kwa mke mkubwa. Kwa hiyo wake wakubwa ndio wamekuwa kuuguza watu wanaokaribia kufa jamani. Yaani wake wakubwa wanatakiwa pia wapate neema ya kushiriki tendo la ndoa pamoja na wewe. Kwa hiyo achana na hiyo nyumba ndogo, achana na mke mdogo. Mke mdogo wa nini? Mke mdogo atakuletea tu maradhi. Shikilia sana swala hili ninalokuambia. Ni kweli, lakini tujue kabisa kwamba visababishi hivyo unaweza ukavisababisha wewe mwanamke mwenyewe au mwanamume mwenyewe akajisababishia kwa kutokuwa na kiasi. Mwanamke, hebu naomba usiwe na kiburi. Kiburi hasa huwa kinafanya wanaume wasipende, hata asikupende, hata hataki kufanya ngono na wewe kwa sababu ya kiburi. Kiburi na kutokutii ni jambo baya sana. Unajua kiburi ndicho kilichomwondoa hata shetani kule mbinguni. Hakukosa labda kosa kubwa sana, ilikuwa ni ile kujitutumua, kujiinua. Mwanamume amepewa kuwa juu yako na mwanamke amepewa kuwa chini ya mwanamume. Sio kwamba kuwa chini, wengine mnamaanisha tu kwamba mbona kwenye darasa nilikuwa namshinda, mbona tukiwa chuoni mimi nilikuwa nashika wala sifanyi hata sapu hata mara moja, yeye alikuwa anafanya sapu. Hebu naomba usifananishe na vitu hivyo, sio sapu hapo, lakini hapo ninachotaka ni kimaumbile, kwamba maumbile yako yanaonyesha ni ya chini, maumbile ya mwanaume ni ya juu. Kwa hiyo katika hilo, hata mkiwa kwenye shughuli nyingine fanya mnavyotaka, lakini kwenye swala la ndoa mwanamume ni mtu wa juu sana. Kwa hiyo mwanamke ujitathmini pia na mwanaume ujitathmini pia, kwa sababu pia mwanamume usichukulie mambo yoyote juu juu, yatakuletea hasara. Ukitaka kumkomesha mwanamke labda kwa kutoka nje, sawa, utatoka, ila kumbuka yatakavyokuumiza wewe mwenyewe baadaye. Nimetoa huo mfano wa mwanamume ambaye alikimbia mke wake, lakini sasa akarudi hana afya nzuri na akakosa matumaini, akasukumizwa nje. Utasukumizwa nje mwanaume. Mwanamke akikugundua anaweza akatulia tu akafanya kama hakuoni, lakini ipo siku atakuja kukamata kwenye engo yako kwamba si ulinifanya mimi mbaya, kwa nini umerudi kwangu tena? Mwanaume mmoja naye alijitahidi, wanasema kuoa wanawake wengi wengi wengi, lakini mwishoni akagundua ana madhaifu, ana magonjwa. Baadaye akaanza kusema, sasa naomba mke wangu tuanze tu kama tulivyokuwa zamani, turudiane, mimi ninakupenda tu, yale yapite tu. Akajikaza kweli, siku hiyo akakutana, lakini kikubwa zaidi alikuwa anataka kumletea shida mwilini mwake. Wanaume tusifanye hivyo. Wanawake mbona ni watu wanyonge sana. Kuna sababu nyingi sana ambazo wanaume tunakufa kabla ya wakati. Mojawapo ni hizo nitakazomalizia katika somo hili. Usiondoke kabla ya kumaliza somo hili. Utaona wanaume wawili ambao walikufa kwa mwanamke mmoja, lakini wakiwa kila mmoja anakufa kwa sababu zake. Lakini pia tukiangalia swala lingine katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 4, maneno yanasema, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe, vivyo hivyo mumewe hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Kwa sababu ya zinaa, Mungu alijua maumbile yetu. Utakuta mtu mwingine anasema, hivi hamjui Mungu mwenyewe aliumba hivi? Kwa hiyo sasa mnasema nisifanye, mbona Mungu ameruhusu sasa? Angeumbeje? Mwanaume yani mwanamke ana mahali pa mwanamume kuweka sehemu yake ya siri, yani pa kuweka uume. Ndio maana Mungu akaweka uke na uume ili wawekane pale. Sasa sawa, ila ndio maana Paulo hapa anasema ni vyema mtu asiwe anamgusa mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mtu na awe na mke wake mwenyewe na kila mke awe na mume wake mwenyewe. Hiyo ni kwa sababu ya zinaa. Hiyo ni namna ya kuikimbia zinaa. Ukitaka kuikimbia zinaa vizuri, hebu naomba uwe unakuwa na mke wako kwa karibu, umpende, rekebisha.
Hata shamba lolote ambalo labda mashamba ya migomba, wale wanaofanya migomba wanalima, ili migomba yako izae vizuri, unapogolea. Na hata upendo wenyewe unatakiwa kupogolewa, kuchochewa, kutengenezwa. Mahali pengine panapokuwa panaharibika, chochea. Mwanamke chochea. Ila labda shida inapokuwa ni pale umeoana na mtu ambaye haambiliki, yani the never told, yani hawezi kuambilika, hawezi kabisa, hata ukimbembeleza habembelezeki. Unaweza labda ukampikia vizuri hapikiki. Unambembeleza mwanaume mpaka unajifanya unalia kama bikira, wapi, mpaka anatoka. Mwanamke sijui unajaribu kumfanyeje, kumpepeta, hata ungefanyeje, wapi, unakuta mwanaume huyo hashikiki. Unamlamba hata ulimi hashikiki. Yani mpaka wengine unamlamba mpaka sehemu zake za siri, ingawa si shauri hivyo mimi, lakini bado hashikiki. Unamwambia hivi, mwanaume unataka nini? Unamnunulia tight za ndani mpya, yani kwamba labda leo ndipo atafurahi, wapi we. Hivi mwanaume wewe, kwa nini huna huruma? Huyo mwanamke ameenda kukuvalia hata vichupi vizuri, amekuvalia na nguo za ndani nzuri mpya kabisa nyeupe, na hapo wapi? Amejinyoa kabisa hata nywele za kwapani, amenyoa nywele za kwenye uke, wapi? Bado hushikiki. Kweli wewe umekuwa ni mtu wa namna gani? Huyo mwanamke akufanyie nini? Huyo akufanyia nini? Na wewe mama, mwanaume anajitahidi akununulie mboga nzuri, akununulie nyama nzuri, akutamkia maneno mazuri, wapi? Bado una kiburi, unambinulia midomo. Sasa hayo ni mambo ambayo tunasema huo ni ushetani. Shetani ndiye anayefanya vitu vya namna. Shetani ndiye aliyemfanyia Mungu kiburi huko juu akatupwa. Na vyanzo vya ndoa nyingi kuvunjika ni pamoja na hivyo. Kwa kweli ninaomba tujitahidi. Na ndoa nyingine zimevunjika ila wanavumiliana. Ila zilishavunjika tu kwa sababu mwanaume anafikiri hivi nikimfukuza kanisani kule wanasemaga siwezi kuoa tena. Hivi nifanyeje? Na mwanaume hilo ndo mwanamke anashikilia hilo hilo kwamba sasa atanifanya nini? Atanifanyeje huyo? Kwa hiyo yupo lazima kumpikia vitu vya ajabu ajabu, mwanaume anasononeka kwamba hiyo tumbo linaniuma. Siwezi kula vitu vya mama, nichumie hata mboga hizo za majani hapo. Labda shambani kuna mboga nyingi za majani, anasema mimi thubutu niende kuchuma mboga za majani niache kwenda kwenye vikoba mimi. Mboga hizo zipo hapo hapo, kama huli utajua mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi vitu ni vitu vya ajabu sana. Huo ni uuaji kabisa kabisa. Mwanamke pia naye ujue wewe una watoto, nao wakifanyiwa hivyo ndio mnakuwa wakali sana. Uniulie mtoto wangu mimi, wewe ulikuwepo nilipokuwa nazaa mimi, unataka kuniulia mtoto wangu mimi? Wewe hukumfanya hivyo baba yao, mbona hata wewe mwenyewe unafanya hayo hayo? Unafanya hayo hayo mwanamke. Acha kabisa, acha. Na mwanamke mwingine akiolewa na mwanaume mpole ambaye hasemisemi vitu, ambaye halalamiki, ndio safi. Anasema huyu huwa hana shida, huwa hasemi lolote, naweza nikapika lolote hata kama ni vijani vyovyote vile sijapika vizuri, wapi. Hasemi tu, lakini anaumia. Na hao ndo wanaamuaga maamuzi magumu sana baadaye, mpaka utasema we baba fulani, mbona ungeniambia ningerekebisha mwe. Ungeniambiaga mapema kuliko kunishtua hivi mwenzio. Mbona ningekuwa ningekuheshimu sana. Kama kweli unasema mimi nina kiburi mpaka umenichukulia uamuzi mgumu namna hii. We baba fulani, naomba turudiane we. Na kule amekamatwa sasa. Unasema mrudiane, amekamatwa sasa. Kwa hiyo chunga sana na shika sana ulicho nacho, asije mtu mwovu akaitwaa taji yako pia kwenye ndoa yako. Mungu amekupa ndoa hiyo na utatolea hesabu siku ya mwisho. Wale wanaume ambao mnawadharau wake zenu, acheni kuwadharau. Hawa ni vyombo ambavyo ni vya heshima sana mbele za Mungu. Na pia wanawake mnaowadharau waume zenu, acheni mambo hayo. Acheni. Akianza kuwa tu na mvi, unaanza kusema lione kule moyoni, hata kama usemi lione kule. Ukiona siku moja tu amefanya tendo la ndoa hajarudia, amepiga kimoja tu, unasema lione kule. Sasa hapo mwanaume nakwambia, ungejua unavyotukanwa unapomwacha mke wako na njaa hiyo ya ngono. Ungekuwa mpaka unakunywa supu mpaka urudie. Sasa wanaume siku ile niwaelekeza kwamba sio vizuri sana kuacha wake zenu na njaa. Usimwache mwanamke na njaa. Ukimnyanyasa kingono, wanawake wanahuzunikaga. Hawasemagi tu, lakini unaweza kukuta mwanamke anashika mashavu, anajishika mashavu, anakaa kwenye jua kali. Jua linawaka, amekaa, unasema kuna nini? Unasema hamna shida. Lakini ukumbuke wakati fulani wewe unafanya tendo hilo bila kumridhisha pia, hiyo inaweza ikawa mbaya sana, na hata Mungu pengine hapendi.
Biblia inatuambia kaeni na wake zenu kwa akili. Kwa nini wewe usitumie akili? Unaona unaanza kuhema kabla ya wakati. Kwa nini unaenda unachochea haraka? Hebu weka sehemu, weka uume wako kwa mke wako, tulia kidogo mle, endelea kusema maneno mazuri, tulia, alafu usiende haraka sana. Ukiona unataka kumwaga kabla ya wakati wake, basi vuta misuli ya tumboni, ivute kwa kuingiza ndani, kama vile unavyoweza kuminya mkojo. Basi huku ukimchochea, akianza tu kumaliza, sitaona anavyohema. Akihema vizuri, akihema basi mwachie, na wewe achia vitu vyako. Sasa ni leo siendelee sana na somo hilo, lakini nilikuwa nakwambia kwamba tuikimbie zinaa kwa kuboresha mambo yetu sisi wenyewe, wenyewe kwenye ndoa zetu wenyewe. Wala hakuna atakaye kujengea ndoa yako, kaijenge mwenyewe kwa kuboresha hata hayo mambo. Fanya tendo la ndoa vizuri, fanya vizuri. Na wewe mwanamke sifanye vizuri, sema sema vitu vizuri mnapofanya hiyo tendo, kuliko mwingine mnakaa kitandani ndo anasema wewe baba fulani, nilikwambia nimekopa hela alafu hukunipa. Hivi nimekopa kwenye mkoba fulani ule, mimi ukikuta amenyang'anya TV hapa, basi usije ukanilaumu. Sasa huyo mwanaume alikuwa na lengo la kufanya hivyo, anaacha. Au wewe mwanamume mnaingia chumbani ndo unaanza kusema hivi, unajua leo sikufurahi kitu ulichonipikia leo. Mwanamke basi naye ananyong'onyea. Hata unasema haya basi lala vizuri, lala nakuja juu yako. Akaanza kukataa, unasema na kiburi. Hivi hujui kabisa unatakiwa kila mmoja kumwandaa vizuri. Msisemezane mambo mabaya mabaya, msemezane mazuri tu. Hata kama kuna tu makosa makosa, basi mnyamaze, mtulie kwanza. Hilo lifanyike. Ndipo baadaye kesho asubuhi unasema alo, hivi nilisahau vizuri. Pale ulikuwa unasemaje? Hapana, lakini nawasihi sana tuishi kwa amani. Pia Mungu huwa anapendezwa sana na watu wanaoishi kwa amani. Kumbuka pia kwamba kufanya tendo la ndoa vizuri ni busara na ni heshima kwa ndoa yenu wenyewe. Fanya vizuri, hata mtu akisafiri akukumbuke, mwanamume akisafiri akukumbuke. Asiseme nimepumua wiki hili bwana, au mwanamke alisafiri wiki hili nimepumua. Wiki hili nimepata raha. Unarudi unakuta hata alishabadilisha, amenenepa na kunenepa. Kumbe unamnyanyasa. Na vitu vingine vinavyofanyika manyanyaso sana kwenye vyakula huko huko. Mwanamke anahakikisha anakula vizuri kule jikoni peke yake, anakula vizuri vizuri vizuri, alafu ndo anamletea vitu vya ajabu ajabu mwanaume. Hiyo ni mbaya sana. Mwanaume akikugundua hiyo ni mbaya sana. Au mwanamume ananunua vitu vizuri kwenye migahawa gahawa huko, anakula vizuri huko huko anakula, alafu nyumbani anakuja kujazia tu. Ukija kugundulia wa mwanaume, kitakacho kupata utakuja kuniambia. Mwanamke akigundua kwamba huwa unajificha unakula peke yako huko vitu vizuri kwenye migahawa, alafu nyumbani unajifanya umeshiba, ni mbaya sana. Na wewe mwanamke unayempa mwanamume vitu vya ajabu ajabu vibaya vibaya, alafu vizuri unakula na watoto wako jikoni, kwanza unawafundisha watoto wako tabia mbaya. Usishangae wanaposema nenda mama yako akufunze, ujue wewe mwenyewe ulisababisha. Mnakuwa wakali, nasema wanamtukana mtoto wangu mimi. Ulimfundisha mwenyewe, ulimfundisha hivyo hivyo, ulikuwa unafanya ndivyo ulikuwa unamfundisha hivyo hivyo. Kwa hiyo usishangae, hayo ndio matokeo yake sasa. Na sasa hivi naona kuna ndoa nyingi, utakuta vijana wameoana tena kwa harusi nzuri sana, ghafla wameshitukana kule kule, wanaoana, lakini ghafla wanashangaa, anasema mume wangu mimi hapatikani, hashikiki. Hashikiki kwa sababu ya matendo hayo anayoyaona huko, si ndio ile atazamia. Amekutana na kitu ambacho hakukitazamia, ndio maana hashikiki. Sasa umemsababisha mpaka anakosa uzima wa milele mtoto wa watu. Hashikiki. Na wewe mwanaume umeoa, lakini mara ukukuta kwenye mgahawa huu, mara huko. Ala. Sasa mwanamke anaanza kuambiwa humpikie mume wako nini? Kwa hiyo utakuta yule mwanamke au yule binti anaanza kunyong'onyea na kusema basi hii ndoa sasa sijui ikoje. Lakini umesababisha wewe mwenyewe kwa sababu huna akili kabisa. Kama kitu unachokipenda peleka ndani ya nyumba, kapike. Kapike mwenyewe, alafu wao wakupikie kuliko kufanya vituko kama hivyo. Sawa, vyovyote vile, lakini ninachotaka ni kusihi sana kwamba shika sana ulicho nacho, linda sana ndoa yako, linda, ng'ang'ana sana, usije ukapoteza matumaini kwa kukosa maarifa kwako. Kwenye mambo hayo tujitahidi tuwe vizuri. Pengine unataka kujua unaongea na nani, unaongea na Mchungaji Jonam Msangawale. Ukitaka kunipata kwa mtandao wa YouTube basi andika Mchungaji Jonam YouTube pale utapata mafundisho yangu hapo.
Usikose kusubscribe na pia usikose kulike na kucomment. Ikiwa kuna maoni yako yoyote basi andika pale na nitafurahi sana kuyaona. Lakini kwa Facebook kwenyewe andika Mchungaji Jonam Msangawale, alafu pale unakutana na group la Safari ya Ndoa. Mungu akujalie. Lakini nikusihi sana pia kwamba wakati huu huu pia unaweza kuandika SMS au kunipigia simu moja kwa moja kwa 0768 311 882, 0768 311 882. Wakati huo huo unaweza ukanipigia na ukaeleza mahitaji yako ya vitabu. Ninavyo vitabu vya ndoa nilivyoviandika, vitabu mbalimbali pia vipo, lakini ukitaka kitabu cha Safari ya Ndoa unaweza ukapata kwa kuniuliza kwamba utapateje kwa namba 0768 311 882. Shabaha yangu ni kutaka kwamba tupone, tusije tukaingia jehanamu kwa sababu ya swala la ndoa. Mungu hakuanzisha ndoa ili yawe mateso. Mungu alianzisha ndoa ili yawe iwe furaha daima. Kumbuka ninamalizia sasa, sio muda mrefu kukueleza sababu mojawapo za kufanya wanaume wengi wanakufa kabla ya wakati. Wanawake mnaweza mkazuia vifo vingine kwa wanaume wenu kwa kutimiza wajibu wenu pia, lakini wanaume pia mnaweza mkazuia vifo vya haraka kwa kutimiza wajibu wenu kwa wanawake zenu. Lakini vifo, si kila kifo kinatokana na kwa sababu ulikosea. Naeleza tu katika hichi kipengele ambacho ninacho kwa siku hii ya leo. Naomba endelea kufuatana nami katika somo hili tumalize pamoja. Usiache kusikiliza somo hili. Somo hili kumbuka ni muhimu sana, na Roho Mtakatifu akujalie kuelewa na kuchuja yaliyopo ndani yake ili upate kuyaelewa vizuri. Kumbuka watu wengi wanaangamizwa ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Sio kwa sababu wamekosea au wana dhambi, lakini pia kwa sababu ya hawajapokea maarifa sahihi. Kimsingi labda ningesema tu kwamba hakuna mwanamume au mwanamke mbaya. Kwa maana ya kwamba kila mwanamke anaweza kawa mzuri ukiamua kumpenda tu. Ukiamua kumpenda mwanamke yeyote, yani huyo mke wako, ukiamua tu kwamba unampenda na kumhurumia, atakuwa mzuri mbona kabisa. Ni uamuzi wako tu wewe mwenyewe kwamba sasa nimeamua nimpende. Wanawake wote wale ni wazuri tu. Mwembamba ana sifa zake, uzuri wake, na wewe uliye na mnene ana sifa zake, na yule mwanamke wakati, wote wana sifa zao. Lakini sifa mojawapo ya kila mwanamke ni utamu uliopo kwenye sehemu yake ya siri. Mwanamke yeyote utamu ni sawa tu. Hiyo ndo nenda kokote, usidanganyike. Mwanamke yeyote, madamu wewe mwanaume sasa umeshapata joto la uhakika, ukaanza kufanya naye hilo tendo, ni mzuri tu. Yaani vyovyote vile utamaliza tendo lako. Utamchukia ni baada ya kumaliza, ndipo utaanza kumtofautisha maumbile na mtu mwingine. Lakini unakuwa umesharidhika, umefanya hilo tendo la ndoa. Sasa shetani au mawazo yako yanakudanganya kwamba yaani mimi angekuwa ni mnene sasa ingekuwa hivi, yule mwenye makalio ningefanya hivi. Kwa sababu tufanye hivi, lile tendo la ndoa tunafanya kwenye uke au tunafanya kwenye makalio? Anafanywa ni kwenye uke sasa, na uke kila mwanamke anao. Tena unafanana. Makalio yanaweza kutofautiana, lakini sehemu za uke ule unafanana kabisa maumbile yake. Hata kama lingine linakuwa kubwa kidogo, kingine kadogo kadogo, lakini kule ndani vinafanana vichocheo vyake. Kwa hiyo ndo sawa, tofauti kabisa na vitu wanavyofikiri kwamba ni sawa na kusema, ukisema labda kuna maharage fulani meupe, maharage yale kablanketi yana tofauti tofauti ladha zake, lakini ladha za kufanya tendo hilo ni zile zile, kwa sababu ni nafsi ndio inayoridhika kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ni kusihi sana usijidanganye kwamba na mimi nilishindwa tu. Ukiamua unaweza kushinda, kwa sababu kama nilivyokwisha kuambia na ninavyoendelea kuambia kwamba mwanamke mwingine yeyote yule, mwanamke uliyemuoa huyo anaweza kukutosha kabisa na anaweza kukufanya uridhike kabisa kabisa. Kwa hiyo usiwe na visingizio, huna tabia nzuri tu kama unatoka nje. Ulishindwa tu, lakini kama ulianza kushindwa sasa, anza kujikubali, anza kukubali mke wako, anza kumwambia unayoyataka. Kama unaona anakuwa hakuelewi, hebu njoo naye hata kwangu, hebu tuje tujadiliane. Kama hakuelewi, njoo kwangu tujadiliane. Sina maana kwamba mimi nimefika na mimi nina changamoto zangu, lakini njoo naye tujadiliane. Kama unaona kwamba mbona namwambia hili hanielewi, njoo, itakuwa siri yangu mimi na wewe na yeye. Njoo kwangu tujadiliane, nimwelekeze namna ya kufanya. Sasa hatuwezi tukasema mwanamke njoo na mume wako. Mara nyingi wanawake wanasikitika tu, hawezi kukuleta, ila wewe unaweza kumleta. Njoo kwangu tujadiliane. Lakini mwanamke, ikiwa una mwanamume ambaye naye hawezekani, Basi muombee tu kwa Mungu. Ukimlaani au ukimnung'unikia, Mungu anaweza kumuua. Labda kwa nini nasema usimnung'unikie, Mungu anaweza kumuua? Nataka nikushirikishe habari moja muhimu sana ambayo mwanamke mmoja alisababisha wafe wanaume wawili wa mwanamume wa baba mmoja. Sababu zifuatazo ni baadhi ya habari inayowaua wanaume kwa haraka. Kumbuka Biblia inatuambia pia katika tuliposoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari ule wa 4. Maneno yanasema mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe, vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Kwa hiyo mwanamume apewe nani vizuri, hiyo sehemu ya siri ni ya mume wako, mpe. Mwingine ndo pakukomeshea kwamba hukusema huna hela, nipe hela ndipo utalala na mimi. Mimi niliomba hela ukaninyima. Mwanaume anahangaika wewe. Ndipo anakuja kumpa jioni ndo anapewa. Sasa hiyo jamani sio nzuri. Hukuniambia huna hela. Mimi nilikuomba hela hukutaka. Sasa na mimi sikupi sasa hii. Hiyo kwa hiyo ni ya kuuza eti? Hapana, Mungu hapendi hivyo jamani. Huna amri juu ya mwili huo. Mwenzako anataka kuuchezea auchezee. Hicho sio kisu wala sio mpini kwamba atakuua. Mpe tena, jilegeze fikra zako ili mpe kwa uhuru. Na ujue Biblia imesema hivyo. Lakini zifuatazo ni baadhi ya sababu zinazoweza kuwaua wanaume, na hasa Mungu akichukizwa sana, unaweza ukafa bila kujua ni nini kimekuua. Lakini unaweza ukafa. Kuna hawa jamaa walikufa, mablaza hawa walikufa wawili wote. Labda nieleze kwamba kulikuwepo na mzee mmoja alikuwa anaitwa Yuda. Na huyu Yuda alikuwa na mablaza wawili, watoto wawili. Yaani Eri na Onan. Hao mablaza hao walikuwa ni watoto wa mzee Yuda. Sasa hawa mablaza sikujua walikuweje, lakini baba yao alionekana alikuwa mwema tu na aliwapatia mke mwema. Kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa mwema sana, mzuri, mwenye kibali mbele za Mungu. Ninyi mliooa wacha Mungu, ninyi msiwachezee ovyo ovyo. Ukimchezea ovyo ovyo ataomba dua mbaya. Mheshimu sana huyu. Okay. Basi tuendelee, lakini nisome Mwanzo sura 38 mstari wa 6 hadi wa 10. Maneno yanasema, Yuda akamwoza mke Eri mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari. Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua. Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamwoe, ukamwinulie nduguyo uzao. Onani alijua ya kuwa uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini, asimpe nduguye uzao. Neno hili lilionekana alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi Bwana akamua yeye naye. Siku hizi kuna maneno yamebuniwa mengi tu, na hasa sasa hivi kuna neno linasema unyanyasaji wa kijinsia. Unyanyasaji wa kijinsia. Najua unajua unyanyasaji wa kijinsia. Unyanyasaji wa kijinsia ni vile ambapo mwanamke au mwanamume anatendewa isivyo, yani hapewi haki yake, na kwa lugha nyingine sasa kutokana na maumbile yake ananyanyaswa yani. Kuna unyanyasaji huo wa kijinsia sasa. Au kwenyewe kulala na mtoto mdogo ni unyanyasaji wa kijinsia. Au kumfanyia mwanamke kinyume na anavyotaka, au kumbaka mke wako ni unyanyasaji wa kijinsia. Unajua huyu mwanamke bila shaka alikuwa amenyanyaswa sana kijinsia. Alinyanyasweje? Kwamba yule mwanamume aliyekuwa amemuoa alikuwa mnyanyasaji. Akafanya naye tendo la ndoa vizuri sana, anajiridhisha. Anapomaliza kule mwishoni, ile mbegu inakaribia kutoka sana, jua alivyoanza kuchemka, alafu anajitoa nje, anamwaga. Hiyo njia pia hutumika kama uzazi wa mpango, kama kwa wale ambao wamekubaliana. Yaani mwanamke na mwanamume wanakubaliana, na ni njia moja ambayo baba zetu au babu zetu walizitumia, ziliwafanya wasitumie chemicals sana. Kwa hiyo hapo moja kwa moja ninakufundisha na uzazi wa mpango kwa wewe ambaye huelewi vizuri. Huo ulikuwa ni uzazi wa mpango wa Onani, lakini mke wake hakuridhika.
Njia mojawapo ya inayofanya wanaume wengi tufe kabla ya wakati ni kufanya mambo ambayo mke haridhiki. Ananyong'onyea tu, anasema basi mimi ni mwanamke nifanyeje? Yeye anafanya, anamchochea, anamchochea, akimaliza kule mwishoni wala hammalizi yule mwanamke vizuri, anachomoa, anamwaga chini. Kwa hiyo zile mbegu zote zinamwagika chini, hakuna anachoambulia yule mwanamke. Shida ni wivu kwamba huyo mwanamke yani mzalie watoto ambao hawataitwa kwa jina langu. Lakini kumbuka yule mwanamke alikuwa mnyonge sana, na watu mojawapo wa kuwaogopa sana ni hao wajane. Hata kwenyewe kuwanyang'anya nyang'anya mali zao, sijui mnaanzeje. Mimi nafikiri umpe kuliko kumnyang'anya. Mnaanzeje sijui, mnajipunguzia maisha. Yule mwanamke yaonekana alikuwa ameishi na mtoto wa kwanza wa mzee huyo Yuda ambaye alikuwa anaitwa Eri, lakini Bwana alimuua kwa sababu alikuwa mpumbavu, yani alikuwa Bwana hajaridhika naye. Sasa pengine unaweza ukajikuta mwanamke mmoja anaishi na watu wengi wanakufa, kumbe huyo mwanamke dua yake sio nzuri. Haina maana ni mchawi, lakini kule kumnyanyasa hakufai. Anaenda kwa Mungu tu moja kwa moja. Shukuru Mungu kama mke wako anakwambia mimi mume wangu sipendi hayo naye nifanyia, au Mungu akujalie mume wangu acha hivi na hivi, mimi mbona ninateseka mwenzio? Unaniacha bila kunimaliza, mimi nina hamu sana, alafu naingia unaenda haraka haraka unanibaka. Nambaka anabaki siku zote anasononeka. Unasikia naimba imba nyimbo. Wewe unafikiri ni nyimbo za kawaida, naimba nyimbo za kuabudu. Sio za kuabudu hapo. Hapo wengine wanasema ikwirumbusia hapo. Kwa wenyewe tunasema akuirumbusia. Wanyakyusa mnasema ikwirumbusia. Sasa wewe unafikiri ila mke wangu leo amebubujika. Kumbe hapo anaimba ni nyimbo za masononeko ya jinsi anavyomfanya. Au sio hivyo tu, lakini unamsononesha kwa sababu ukipata hela hushikiki, unakuwa una huku na huko, mara usikike huku, mara huko kwenye vibaa huko, mara kwa wanawake. Yeye anabaki huku ndani anasema Mungu, huyu mtu basi mchukue tu. Wanawake msiombe dua hiyo, lakini huyu mtu mchukue tu, mbona anachofanya Mungu kinanihuzunisha, mchukue tu na mimi basi nijue moja, nijue sina. Unashangaa ugonjwa unakuja. Ugonjwa gani? Ugonjwa mbona huu hautibiki? Unaenda hospitalini hautibiki. Rekebisha mambo na mke wako. Tubu, mwambie mke wangu nisamehe kwa lolote nilikukosea. Rekebisha. Wanaume tutaisha. Hao watu watatumaliza. Dua zao sio nzuri sana mbele za Mungu kama tunawatesa. Acha kabisa kumnyanyasa, acha kumtesa. Jirekebishe, omba msamaha kwake, mwambie tu kwamba mke wangu, hivi tangu nilipokuwa mchumba, tulipokuwa wachumba, kuna kitu ambacho unaweza kuwa hupendi kwangu? Hupendi nini? Ataweza kusema hapana, wala hakuna. Hakuna. Sana najua akisema utasema, oh, kumbe wewe ndio una dua mbaya. Lakini Roho Mtakatifu akikuongoza, atakuongoza, atakwambia. Kumbuka yule brother Eli alikuwa ni mtoto wa Yuda wa kwanza. Mungu alimuua. Onani naye Mungu akamuua. Mpaka inaonekana huyu mama unajua sasa huko sifiki. Unajua mpaka alikuja kuolewa na yule yule mzee baadaye, bila yule mzee kujua. Yaani mpaka alikuja kuzaa na yule mzee. Alikuja kuzaa. Si watu walimshaurije, yani ni kama yule mzee alienda usiku, sasa yule mama akajitanda nguo. Alipojitanda nguo alafu akajiingiza kwa yule mzee. Yule mzee anafanya giza giza, nafikiri hakukuwa na umeme. Kumbe tayari amepata mimba. Watu wanamuuliza namba mimba hii ni ya nani? Anasema ni ya mwenye fimbo hii hapa. Sasa kwa pumbavu wa hawa vijana walifanya kituko sana hicho. Kwa sababu Mungu alimpenda yule dada sana. Na Mungu amempa huyo mke wako kuishi na wewe sasa. Wewe sasa unamfanyia vibaya namna hiyo. Azinia na mwanamke hana akili kabisa. Usiende kuzini huko nje, hebu kaa na mke wako, tulia kwenye ndoa yako. Usiache Mungu akakuua kabla ya wakati. Hata kama ulikuwa unafanya uzinzi huko nje, sasa mwambie mke wako kwamba mimi ninaomba unisamehe. Nimetubu na kunyenyekea sasa, na Mungu aniwie radhi na wewe uniwie radhi. Basi tubu sasa, anza upya maisha yako. Wanawake mara nyingi wana msamaha. Mwanamke na wewe usinani. Mwingine ndo anasema mimi nilishaanza kulala na mabukta, haji kuniona kama. Ninalala na machupi, nalala na masuruali, hakuna siku ya kuniona tena. Na kama nikimpa natoboa padogo, padogo tu, alafu anachomeka mle mle. Nikipenda naweza nikamchomoa. Au wala sitikisiki kabisa, wala sisemisemi. Akimaliza ni yeye, asipomaliza ni yeye.
Mmeua ndoa yenu, mmeua ndoa yenu. Mungu awajalie. Rekebisheni wapendwa. Ikiwa wakati huu unataka kujua unaongea na nani, unaongea na Mchungaji Jonam Msangawale, ni mtumishi wa Mungu. Ninapenda kukutumikia wewe, kuwasaidia wanadamu katika jambo hilo, lakini pia kumtumikia Mungu katika wito nilio nao. Kumbuka mimi mwenyewe ni mwana ndoa na ninakumbuka mambo mengi kwenye ndoa, magumu na mepesi, lakini Mungu anarahisisha. Pengine unataka kuniandikia message au kunipigia simu sasa, unaweza ukapiga kwa 0768 311 882, 0768 311 882, au unaweza ukatafuta masomo hayo yote kwa YouTube. Unaweza ukapata ukasearch kwa jina la Mchungaji Jonam. Kisha ukipata hapo unaweza ukasubscribe na pia unaweza ukalike na kucomment hapo. Ninakusihi sana tuendeleze kazi ya Mungu, na ninakupenda sana, ninakupenda ndugu yangu, nakupenda mama, nakupenda dada, kaka, baba, nakupenda sana. Ndio maana kila wakati nakuletea kilicho chema, somo zuri hili ambalo najua utalifurahia sana. Baada ya kusema hayo, nikutakie siku njema. Lakini vipindi hivi vinapatikana ukiwa navyo, ukidownload basi usiweke mchana kwa watoto, weka ukiwa peke yako chumbani na au mkiwa na mume na mke wako. Basi tuendelee kuwasiliana kwa 0768 311 882. Naitwa Mchungaji Jonam. Bye bye.